Several occasions attacking this government. We have even removed him in WhatsApp groups, even in United Democratic Alliance executive meeting where I am a member of NEC. He doesn't sit there because he's opposing government.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Na watazamaji, tofauti zinazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo wanachama wa UDA kuna baadhi yao ambao wameanza kuikosoa na kuipinga serikali ya William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Seneta wa Kakamega County Mheshimiwa Boni Khalwale ni mmoja ya maseneta kutoka kwenye upande wa UDA ambao sasa hivi wameanza kuonyeshana hadharani, wameanza kupinga hadharani serikali ya William Samoei Ruto. Seneta Boni Khalwale amekuwa akikosoa serikali ya William Samoei Ruto kwa vile ambavyo hakuna maendeleo ambayo yanashuhudiwa kule kwenye kaunti ya Kakamega. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, kule kwenye bunge la Seneti kuna tofauti kubwa ambazo zimejitokeza. Kuna vuta ni kuvute ambayo imeshuhudiwa kati ya hawa maseneta wa UDA wenyewe, sio UDA na ODM. Sasa wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, UDA na UDA, na ni kwa sababu kuna baadhi ya wanachama wao kama Boni Khalwale ambao sasa wako kwenye jitihada za kujiondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama kujiondoa kwenye upande wa UDA. Sasa hivi watazamaji wangu, Boni Khalwale ameanza kutolewa kwenye mikutano za UDA, ametolewa mpaka kwa WhatsApp group. Watazamaji, nimekuwa nikiwaelezea kwamba itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kufanya kazi na viongozi ambao wanazidi kuikosoa serikali yake. Tulishuhudia vile ambavyo mawaziri ambao hawakuwa wanasikizana na William Samoei Ruto kama Justin Muturi vile ambavyo waliondolewa. Na sasa unaona huyu seneta Boni Khalwale vile ambavyo ameanza kuongoza upinzani dhidi ya William Samoei Ruto kule Western, hivyo hivyo naye ameanza kupangiwa njama aondolewe kwa UDA kabisa kabla ya mwaka wa 2027. Na dalili tayari zimeanza kuonekana watazamaji wangu, sababu seneta wa Nandi County Mheshimiwa Samson Cherargei akizungumza siku ya leo ndio ameweza kuoneshana ya kwamba kweli kuna mipango ambayo inafanywa na serikali ya UDA ili imuondoe huyu Seneta Boni Khalwale kutoka kwenye upande wa serikali. Ukiona akisema kwamba wamemuondoa katika WhatsApp group, wamemuondoa katika zile committee, hiyo ni kumaanisha kwamba sasa hakuna lingine, yeye ametolewa kwa sababu anaonekana kama msaliti, anaonekana kama hataki kukubaliana na mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini unajua kitu kimoja, kama vile ambavyo nimewafahamisha watazamaji wangu, William Samoei Ruto yeye hataki kuambiwa ukweli, na ukionekana unamwambia ule ukweli anaanza kukupangia njama ya kukuondoa, kama tu vile ambavyo Justin Muturi yeye aliona haina haja aendelee kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto, akaondolewa kwa sababu alikuwa anakosoa serikali ya William Samoei Ruto kwa abductions na extrajudicial killings ambazo zilikuwa zinashuhudiwa chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Leo kule kwenye bunge la Seneti, watazamaji wangu, mambo yamechemka. Imekuwa nipe nikupe kati ya Seneta Boni Khalwale na seneta wa Nandi Mheshimiwa Samson Cherargei. Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, ambapo wanachama wa ODM walikuwa wamenyamaza, wajionee vile ambavyo ndani ya UDA kwenyewe kumeanza kuwaka. Kabla sijawekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Is the senator of Nandi in order to pretend that he is the spokesperson of the government, to pretend that he is a minister? Mr. Speaker, can he be asked to withdraw remarks aimed to imply that he can inform the chief whip of the government when the reverse is the case, Mr. Speaker, on how government works? Unless, Mr. Speaker, he is implying that this is a tribal government which he is trying to defend. We have a government of Kenya which does not recognize him with any leadership position whatsoever. He's a small man, senator of Nandi. Could he migrate from his tribal thinking and focus on how government works?
Senator Boni Khalwale, it's today that also I'm hearing that you are the majority whip of the government. Yes. I thought you were the majority whip of the majority side, not of the government.
Because you can form the government and still you don't own the majority. Are you aware that you contemplate that?
Speaker, I stand guided, but why I have so stated is because there's so much confusion now. We don't know which is the majority side, which is the minority side. Because the people on minority side are in government, the people in majority side, they don't know where to go. In fact, they are sitting on committees.
Okay.
Mr. Speaker, for that reason, since I am not part of the broad-based government, I thought I should say of the original government.
Let Senator Cherargei, you can now clarify maybe what you meant.
Mr. Speaker, Senator Khalwale is on a fishing expedition. Mr. Speaker, Senator Khalwale is on several occasions attacking this government. We have even removed him in WhatsApp groups, even in United Democratic Alliance executive meeting where I am a member of NEC. He doesn't sit there because he's opposing government. And that is why I'm advising you on Revelation chapter 3, verse 14 to 22. The Bible says, don't behave like Laodicea Christians. You are neither cold or warm. And that is why I'm saying, as a majority leader, as a majority whip, how can he question government on development, yet he is using a government vehicle? Yet he is the whip of the government, Mr. Speaker, and accusing government that they have done nothing in Western Kenya. Mr. Speaker, I know he's trying for popularity contest to run for governor of Kakamega, but he will not survive. When ODM is having a candidate, he will not survive in Kakamega, Mr. Speaker. And the SG of ODM is looking at me, because the current governor of Kakamega is a member, a distinguished member of ODM, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, I want to advise, I am not a small man, Bwana Khalwale.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kando na changamoto ambazo wanazipitia kwenye upande wa ODM ama kutoka kwenye wanachama wa ODM, ndani ya UDA yenyewe sasa hivi mambo yameanza kubadilika. Wanachama wa ODM wamekuja kugundua kwamba kwa kuendelea kusupport hii serikali ya Kenya Kwanza ama kuendelea kuwa ndani ya UDA ni jambo ambalo halitawawezesha hao viongozi waweze kuchaguliwa tena na wananchi. Na kwa hivyo Seneta Boni Khalwale yeye hajakuwa akiogopa, amekuwa akisema ukweli, amekuwa akizungumza hadharani, anapinga serikali ya William Samoei Ruto, anapinga broad based government, anapinga mazungumzo kati ya vijana wa Gen Z na serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo watazamaji wangu, tunapokaribia mwaka wa 2027, sio huyu Seneta Boni Khalwale ambaye atajiondoa kwa upande wa UDA. Ni wengi sana wabunge, maseneta, magavana ambao walikuwa wamesimama na UDA mwaka wa 2022, mwaka wa 2027 utaona wamejiondoa na kujiunga na vyama vingine vya kisiasa, vyama ambavyo vimeanza kupata wafuasi wengi, vyama ambavyo vimeanza kupendwa na wananchi. Hapa kwa UDA hakuna matumaini, watazamaji wangu, na ndio unaona tayari viongozi ambao wanaonekana hawashirikiani na William Samoei Ruto wanaondolewa mara moja, wanaanza kupangiwa njama ya kuondolewa. Pia vile vile kumbuka, kuna viongozi wengine kutoka kule Mlima Kenya kama yule mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro, pia na yeye kwa kukataa kushirikiana na William Samoei Ruto tuliona vile ambavyo alitolewa katika zile parliamentary committee na akaondolewa hivyo kwa sababu yeye kitu cha kwanza hakushiriki kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua. Na hawa ndio viongozi ambao watazamaji wangu, 2027 kukaa ndani ya UDA na kugombania kitu chochote ndani ya UDA itakuwa ni vigumu sana. William Samoei Ruto chama chake kimepoteza umaarufu, sio Mlima Kenya peke yake, hata sehemu zingine. Ukienda kule maeneo ya Western hivyo hivyo, ukiendea kule maeneo ya mkoa wa Pwani hivyo hivyo, ukienda kule maeneo ya Turkana Eastern, chama cha UDA kinaendelea kikididimia. Na hata wananchi wenyewe ukiwahoji tu wakikupea maoni yao, unaona ya kwamba ni kweli hawako tayari kusupport UDA kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona tayari kuna dosari ama changamoto ambazo zimeanza kuonekana ndani ya UDA yenyewe. Je, kulingana na vile ambavyo unaona mambo yameanza, unaona kuna uwezekano viongozi wengine wajiondoe ndani ya UDA na kujiunga na vyama vingine, ama wataendelea kukimya na wasimame na UDA kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yenu hapo watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha nyinyi watazamaji, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.